Polisi wameanza uchunguzi wa kifo cha mtahiniwa wa KCPE Juliano Kanyonyo aliyepatikana ameaga dunia chumbani mwake katika kijiji cha Gatitu, kaunti ya Murang'a. Ukaguzi wa maiti umeonyesha kuwa marehemu alipigwa na silaha butu kichwani. Kanyonyo alifariki siku moja kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya KCPE.
Chumbani mwa Juliano Kanyonyo wa umri wa miaka 15, nguo zilikuwa zingali zimeanikwa ukambani. Viatu vyake vilikuwa kando ya kitanda kana kwamba marehemu alikuwa ametoka kidogo. Lakini Juliano alikuwa ameiaga dunia na sasa familia yake inajaribu kupata ukweli wa chanzo cha kifo.
Alikuwa kuna mawe alikuwa anatoa na mdomo, damu kwa mpua, kwenye alikuwa ametairiwa, damu ilikuwa imetoka. Hatujui kama alifanyiwa unyama.
Jamaa zake wanaelekeza kidole cha lawama kwa vijana wa kijiji waliopewa jukumu la kumwelekeza marehemu Juliano Kanyonyo jandoni kuambatana na mila na tamaduni za jamii ya Agikuyu.
Walikuwa wanaambia, yani Juliano, my brother, ati asiongee na mama yake. Juliano akaambiwa akiongea na huyo mama yake, hata hiyo nyumba anaweza kataa kuitoka.
Kama mtoto amefika kiwango ya kutahiri, wale watoto wanamaliza standard 8 ni 13 years, 12 years to 14 years. Unawapatia mtoto mwingine aende akampeleka akamtahiri, ndiye atampatia mawaidha. Mawaidha gani atampatia?
Jamaa na marafiki walifariji familia ya marehemu.
Na nilichukua mtihani na nikastuka kuangalia yule kijana ambaye tumempoteza alikuwa amefanya zaidi kama vile alikuwa afanya mwaka mzima. Alifanikiwa kupata alama 376.
Juliano alikuwa amefanya mtihani wa KCPE kwa mara ya pili. Mwaka huu alikuwa mtahiniwa wa tatu bora katika shule yake. Charity Mwangi, NTV.